9:12 Qur'ani, nichukue swali. Wewe ukitaka kufuatilia maisha ya binadamu, mfuatilie maisha ya binadamu. Ukitaka kuuliza swali, uliza swali.
49:12 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo.
Bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, jiepusheni sana na kuwadhania watu dhana mbaya.
Jiepusheni sana Msidhani kwamba huyu jamaa kwa sababu tu ameosha uso, amenawa vizuri, moyo wake ni mbaya. Usimdhanie kuwa ni mtu mbaya kwa sababu moyo wake haujui wewe, kwa sababu ni mtu mmoja tu anayejua moyo wa mtu. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi sudur. Mungu peke yake ndo anajua hapa kinaendelea nini. Sisi binadamu hata tufanye nini, tupeleke hospitali tuangalie, hatuwezi kujua. Sisi tunapimana kwa kuangaliana na kuonana. Tuna hukumu kwa dhahiri, vile vya moyo Mungu ndo anahukumu. Sasa wewe unamwambia mtu moyo wako sio safi, wewe yako tunajuaje kama sio safi? Wakati pombe Kenya mzima na dunia mzima ni Wakristo wanakunywa, yaani kitu mbaya? Au kuna Waislamu wanakunywa pombe? Umesikia eh? Hakuna Waislamu hata kama wanakunywa Waislamu pombe Kenya hawafiki Waislamu 10,000. Lakini Wakristo milioni ngapi wanakunywa pombe? Milioni ngapi wanakunywa pombe? Sasa ukitaka kufuatilia Stefano, kuwa na akili. Ukitaka kufuatilia hata wewe unajua. Ukitafuta Muislamu anayekunywa pombe hapa Isli kwa wiki mzima unaweza tafuta ukapata wawili. Lakini mimi leo nikimfuata tu Stefano mpaka kwake namuona anakunywa. Hata siendi mbali. Hata hapa wenyewe wanakujanga wakiwa walevi Wakristo.
Sasa tega sikio nikwambie, sisi kuna kitu kimoja.
Umeona? Ngoja kwanza. Peana maiki malize andiko. Peana maiki malize. Hizo maoni zako ambazo hazina maandiko achana nazo. Lete maoni iko na maandiko.
Hazina maandiko.
Ukitaka tuanze kujibu masala ya mtu, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, ni maisha ya binadamu. Kila mmoja, kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun.
Kabisa.
Kila mmoja ni mkosa na mbora wa mkosaji ni mwenye kutubia.
Kabisa.
Sasa wewe ukitaka kufuatilia maisha ya watu, ukisema kwamba mashehe hawafanyi kazi yoyote kwa sababu hawaambii wale wasikuje msikitini, shekhe kazi yake sio kumzuia mtu msikitini. Kila mmoja anakuja msikitini kwa madhambi yake, anaomba dua, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Hiyo ndio Uislamu. Lakini Ukristo ni kama ODM, ukimkasirisha Raila unafukuzwa. Sasa hiyo hatuna hizo. Pastor akikasirika amekufukuza. Hiyo sio dini ya Mungu, hiyo ni chama ya watu. Dini ya Mungu inakaribisha kila mtu. Aya, soma, malizia hiyo.
Inasema, enyi mlioamini, jiepusheni sana na kuwadhania watu dhana mbaya, kwani kuwadhania watu dhana mbaya ni dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Ni dhambi hiyo kwanza, anachofanya mwenyewe amebeba madhambi zake tu hapa. Kwanza kumdhania mtu vibaya wakati moyo wa mtu hujui. Aliyekupatia nafasi ya kuingia kwenye moyo wa mtu kusema huyu ni mbaya, huyu ni mzuri, nani? Sisi tunachotakiwa kufanya, tunakuuliza wewe uko hivyo, hii ni mbaya. Wewe ni Mkristo, Ukristo ni mbaya. Tunahukumu kwa dhahiri ambacho tunakisikia na kuona, lakini kuingia katika moyo wa mtu hatuna muda huo. Mpatie Josefu bwana, muda mrefu siongea naye. Habari Joseph Ngolo.
Niko salama.
Habari za siku nyingi. Mashallah, nakuona bado
Unaona mashallah.
mnaendelea kupata tu dhiki badala ya kupata nuru.
Naendelea kupata dhiki. Sasa wewe umefukuzwa hapa na dhiki ya roho kwa sababu mambo ya roho hauwezi ingia. Unataka utufundishe mambo ya kuoga miguu, kuosha, kupiga mswaki kwa sababu Mtume alipiga mswaki, kukuwa na ndevu, lakini ndani ya roho hautaki watu waingie.
Ndio. Ndio. Basi hakuna shida.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ukiingia ndani ya roho, niko na swali rahisi sana.
Hakuna shida. Haya, twende.
Swali langu liko hapa. Ningependa kufahamu wewe ni Muislamu, sawa sawa.
Ndio.
Ukikula nguruwe, tuseme for example, kuna umepewa nyama kilo 1, kakipande kamoja ni ya nguruwe na ikapikwa pamoja, nyama hiyo ni halali haramu?
Ndio. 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 Unajua kwamba kiko na nguruwe ndani.
Najua kuna kakipande kamoja ka nguruwe,
Kwa hivyo Muislamu anajua hawezi kukula hiyo.
Muislamu anajua hawezi kukula kwa sababu ni haramu.
Ndio, anatoa ile kipande cha haramu achanganye na ile ya halali, anaiweka pembeni.
Aha.
Akiona ni haramu anawacha, akiona halali anakula.
Sasa ningependa aha. Na akikula yote pamoja
Hiyo ni Ukristo hasa, ndio 5:23 kitabu cha Timotheo 5:23.
na oh, nasema akikula yote huyo Muislamu, semi Mkristo, nasema Muislamu in case anajua na akala yote
Ndio. Hiyo sasa atakuwa amefanya makusudi ya kumkosea Mungu.
atakosa.
Ni makosa, atatubia na Mungu atamsamehe.
Swali langu ndio hili, kuna Muislamu ataingia peponi akiwa na kakipande kadogo kadhambi?
Ndio.
Muislamu anawezekana wengi sana.
Kwa hivyo dhambi sio mbaya, nguruwe ndio mbaya.
Hapana, dhambi, nguruwe ni dhambi na dhambi ni dhambi.
Kuna Muislamu ataingia peponi akiwa na kipande ka damu, ka dhambi.
Sisi katika mafundisho yetu peponi unaingia kwa rehema za Allah.
Kwa rehema za Allah.
Kwa sababu hakuna mtu duniani hana dhambi.
Qur'ani 7 mstari wa 7.
Umeona? Aya, twende 7:7.
Nipatie rehema ya Allah.
Hakuna ambaye hana dhambi.
Nipatie rehema ya Allah.
Kila mmoja anaingia kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Aya, twende vitu.
7:7 ma Qur'ani.
Ndio.
Anasema nianzie 6. Inasema kwa yakini tutawauliza wale waliopelekwa, waliopelekewa mtume, na pia tutawauliza mitume waliopelekwa.
Ndio. Aha. Ndio.
Tena tutawaambia kwa ujuzi ulio kamili kila walilolitenda, wala hawatakuwa mbali nao walipokuwa wakiyafanya. Na siku hiyo kipimo kitakuwa sawa kabisa cha kulipwa kila mtu amali zake. Basi watakaokuwa na uzani mzito hao ndio watakaofaulu.
Kulingana na Qur'ani, ningependa unikosoe. Kulingana na Qur'ani, kuna wanadamu wanatenda dhambi na kuna siku ya kiyama ambayo inafanya nini?
Ndio. Ndio inakuja.
Wanaofaulu ni wagani?
Wale ambao mizani yao iko na uzito.
Mizani ya nini?
Mizani inatendwa, angalia madhambi yako yako vipi, mazuri yako yako vipi.
So kama uko na dhambi ambayo ni nyepesi na matendo mazuri ambayo ni sio mepesi, yani matendo mazuri yameshinda mabaya, Allah anakupeleka wapi?
Ndio. Anakupeleka katika matendo mazuri yakiwa mengi unaingia katika janna.
So ukiwa na matendo lakini dhambi kidogo kama 49%, unaingia wapi?
Aha. Au unaingia motoni.
Motoni.
Ndio.
Na ukikula kipande moja ya nguruwe ni dhambi, ni baya.
Na
Kwa hivyo Allah anapinga nguruwe lakini anaruhusu dhambi.
hebu ngoja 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 Joseph. Tatizo lako mimi sijakuelewa mpaka sasa hivi kwa sababu gani?
Utanielewa.
Ngoja, ngoja. Shida yako tu nataka tukuhalalishie nguruwe.
Shida yangu ni hii. Allah yuko very serious kwa vitu za nje ya mwili, lakini ndani ya roho ya mwanadamu Allah hana lolote.
Hebu nikuulize kitu kimoja.
Allah hana lolote la roho.
Hebu nikuulize kitu kimoja.
Niulize.
Unapokula nguruwe inaenda nje ama ndani?
Napokula nguruwe nisomee katika Mathayo 7:15.
Inaenda nje ya mwili ama ndani?
Wacha nisome. Iko ndani ya Biblia. Wacha isome.
Ukikula wewe umesema hatuna haja na kitu cha ndani.
Wacha andiko nisome. 7
Unapokula nguruwe kinaenda nje ndani?
7:15 Mathayo.
Hiyo ni kukimbia sasa. 7:15 Mathayo haisemi hivyo. 7:15 Mathayo mambo mengine.
Haya, 7:15 kitabu ni cha Mathayo ninayo. Inasema
Waliovalia ngozi ya kondoo kumbe ndani mwao Na manabii wa uongo.
jihadharini.
Ndio hiyo, hiyo haikusaidii. Soma.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Aha. Kumbe ndani mwao Mpe. 15 imeisha. Aya 16.
Haya, mtawatambua kwa matunda yao.
Safi.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaturi?
Ndio.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na miti mwovu huzaa matunda mabaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Aha. Ndio. Aya mpe.
Yesu anatufundisha hivi ya kwamba kuna miti aina ngapi?
Aha. Mbili.
Miti aina mbili, mti mwema na mti mbaya.
Ndio. Mbovu.
Na mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mbaya matunda mbaya.
Mazuri. Ndio. Matunda mbaya.
Na anasema mti mbaya hauwezi matunda nini?
Ndio. Matunda mazuri.
Matunda mazuri.
Aha.
Sasa wewe ni mtu mmoja, mti mmoja imezaa mema na mabaya.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Mbele ya nani?
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amepima mabaya yako yakawa ni kidogo, mema yakawa
Aha. Ndio. Mengi.
mengi. Sasa wewe ni mwema ambaye ni mbaya?
Ndio. Ni mbaya, ni mwema.
Mwema mbaya.
Eh?
Wewe ni mwema au ni mbaya? Kama uko na 49% makosa na uko na 51% mambo mazuri, wewe ni mtu mzuri ama mtu mbaya?
Wewe hebu haya, wacha nikuulize swali ndogo ndio utapata majibu. Mfano mimi na wewe tunashindana kura. Mimi nimepata 60%, umepata 40%. Nani mbaya, nani ameshinda, nani hajashinda?
Sasa kura si dhambi.
Ndio nakuonyesha mfano.
Nazungumzia mambo ya dhambi.
Hapa tunashindania ngoja, nataka nikupe mfano iliyokuwa hai.
Wewe unashindanisha kura, kura si dhambi. Wacha nipatie mfano.
Wewe ngoja. Unajua Joseph, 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 Joseph nisikilize.
Mfano mwepesi. Wewe umeiba saa, mimi nimeiba gari. Nani atafungwa?
Joseph nisikilize.
Tusilete ubishi ambao hauna msingi wowote.
Nakusikiza.
Sawa eh?
Tufananishe like terms.
Sikiliza eh?
X plus x, hapana x na y, hapana, haiwezi ongezeka.
Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja. Hizo mambo za chromosomes za X na Y achana nazo. Turudi hapa kwenye maandiko. Sisi ni binadamu.
Naam.
We are prone to mistakes, right?
Ehe.
Tunafanya makosa na tunafanya mazuri, sawa eh?
Naam.
Hakuna mtu atafika mbele ya Mungu duniani ameumbwa hajawahi kufanya makosa, hata wewe.
Naam. Naam.
Sawa eh?
Naam.
Unapofika mbele ya Mungu lazima kila mmoja ako na dhambi na ako na mazuri, si ni kweli?
Process ya kuondoa hiyo nakubaliana.
Sawa eh? Ngoja, ngoja kwanza.
Nakubaliana wewe.
Ngoja nimalize basi.
Naam.
Sasa unapofika mbele ya Mungu kwenye mizani, Mungu ni mwadilifu.
Aha. Naam.
Anakuonyesha kwamba mja wangu ushawahi kunikosea, lakini kheri ulizofanya pia ni nyingi, na mimi kama jaji mwadilifu, maadamu mizani yako hii iko juu, na kupatia kheri pamoja na kuwa umenifanyia dhambi, lakini kwa rehema zangu hizi ingia katika pepo.
So
Sasa hiyo ndio inaitwa mizani.
tuseme
Sasa wewe ukitaka kusema kwamba uko na 49%, niko na 51%, haiwezekani. Maadamu uko na madhambi 49% na mazuri 51%, wewe ni mbaya, haiwezekani.
kitu
Hiyo sio hukumu. Hiyo sasa itakuwa ni bias.
ndio nauliza mimi, kwa nini sasa kwa mambo ya nyama hukumu na kakipande kadogo
Aha.
ama umeenda unataka kwenda kuswali, ngoja
Angalia Joseph, ngoja, ngoja, ngoja nikwambie. Haijahukumu nyama peke yake. Hata uongo kidogo ukisema ni dhambi.
ati ni
Hata ukimchungulia mtu kwa ubaya ni dhambi. Kumsingizia mtu ni dhambi. Ufanye kidogo tu, zote ni dhambi. Mungu hajaacha hata moja.
una ngoja
Hata moja haijaachwa. Wewe angalia, kwa nini Mwenyezi Mungu amesisitizia nguruwe? Kwa sababu watu wameihalalisha kwa mlango wa nyuma, ndio maana akazungumzia. Mfano, mbwa ni haramu, lakini Qur'ani haijasema ni haramu kwa sababu asilimia kubwa ya binadamu hawakuli. Lakini nguruwe watu wameipandikizia wakaifanya kama halali, wakailazimisha kuwa uhalali wake. Ndio maana Mungu akaona hii itapoteza watu akaileta. Mfano, nyoka ni haramu, lakini Mwenyezi Mungu hajaitaja kwenye Qur'ani nyoka haramu, hapana, kwa sababu asilimia kubwa ya watu walikuwa hawakuli, hata kama sasa hivi wachache wanakula, lakini ni ile ushetani wao. Lakini Mungu anaangalia jamii kubwa imekimbilia kitu gani, ikaharamisha pombe, akaharamisha pombe, akaharamisha nguruwe, akaharamisha nyama iliyokufa, vitu vilivyokufa vilivyoweza usikule. Hivyo vitu Mungu kakiweka wazi kwa sababu itachanganya watu haraka. Sasa wewe tatizo lako ni kwamba kwa nini kitu kidogo kinasisitiziwa uzito, kitu kikubwa kinaachwa? Hakuna kitu kikubwa kilichoachwa wala kidogo kilichoachwa. Qur'ani imeelezea yote.
mambo unasema kuna yale ambayo umekosea. Umesema kwamba hata uongo mbaya ni kidogo.
Hata uongo kidogo ni mbaya.
Uislamu inaruhusu uongo mara ngapi?
Mara tatu.
Mara ngapi?
Kwa dharura mara tatu.
Mara ngapi? Na ni mbaya. So Uislamu inaruhusu Muislamu adanganye, na wewe unafahamu na unadanganya hawa watu.
Aha. Ndio.
Sasa Uislamu, katika Uislamu uongo ni mbaya, na wewe unajua Uislamu inaruhusu uongo mara ngapi?
Haya. Haya. Joseph, sikiliza.
Mara ngapi?
Sikiliza Joseph. Sawa eh? Uislamu unaruhusu uongo kwa jambo hili.
Ehe, la kwanza. Aha.
Mfano mnakwenda vitani kuenda kupigana na adui zenu.
Aha.
Mmoja katika mtu akakuuliza kwamba watu wenu mko watu wangapi?
Ehe.
Unamdanganya, usimwambie ukweli. Kwa nini? Ukimwambia atakuja kuangamiza.
So Allah anasema danganya yeye.
Sasa angalia, sikiliza, sio Allah amesema, tumefundishwa na mafundisho ya Mtume. Tulia kwanza nikufundishe, sawa?
Naam. Aha.
Jambo la pili, ukiona watu wawili wamekosana, wanafikia mpaka wanataka kuuana, kuongea uongo itakuwa afadhali waendelee kuishi badala ya kufa. Kufa utapoteza mwili.
Wadanganya.
Sasa sikili, Mungu analeta hikma yake.
Endelea.
Ndio maana kama ulikuwa hujui, ndio maana mpeo nikuonyeshe sasa. Yeremia 7:20. Ndio maana hata Mungu wako akadanganya ili watu waishi.
Haya, kitabu ni cha Yeremia 7:20.
Ndio. Ndio.
Uangamivu 4:10 safi.
10.
Inasema nami nikasema,
Nami nikasema,
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa na Yerusalemu, ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Bwana Mungu, hakika wewe Mungu. Ehe. Ndio. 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 Kwa sababu hata Mungu mwenyewe amewadanganya. Sasa wewe usikuja kudandia tu Qur'ani wakati uongo uko upande wenu kabisa Joseph.
Soma tumalize.
Endelea.
Ngoja maliza, maliza tuwaelewe.
Inazidi na kusema wakati ule watu hawa Na Yerusalemu watawaambia neno hili, upepo wa moto utokao katika vilele vya nyikani visivyo na miti.
Ndio. Ndio.
Ukisoma katika Biblia, acha mwanangu nisaidie kuelewa. Ukisoma katika Biblia iko na aina mbili ya manabii.
Aha.
Nabii wa kweli, nabii wa nini?
Ndio. Uongo.
Qur'ani iko na nabii ngapi?
Nabii wote wako hapo.
Moja. Hapa hakuna wa uongo. Qur'ani inasema nabii wa uongo utajua
Manabii wote wa ukweli hao.
hawa ni kweli. Qur'ani haijui nabii wa uongo. Biblia iko na manabii aina ngapi?
Kwa sababu Qur'ani ndio.
Wa kweli na wa uongo. Sasa hapa manabii wa uongo wanatoa nini? Unabii. Wanasema kutakuwa na amani. Kutakuwa na amani.
Huyo ni Nabii Yeremia.
Na Yeremia anawaambia ndipo mtasema Bwana amewadanganya.
Nabii Yeremia sio muongo. Joseph. Joseph.
Lakini hawa ni manabii wa nini?
Joseph.
Wa uongo. Si Yeremia asemi Mungu atawadanganya.
Joseph. Joseph. Yeremia sio muongo.
Asemi, angalia mwanangu bwana.
Sawa eh?
Yeremia anazungumzia unabii unaotolewa na manabii wa uongo. Na anawaambia Waisraeli, mtakapokosa kuona amani ndipo mtasema Bwana amewafanya nini?
Ndio. Amewachilia.
Amewadanganya watu. Hiyo ndio maana ya hii aya. Haisemi Mungu aseme adanganye watu.
Sasa
Allah peke yake ndio anadanganya watu.
angalia Joseph, ngoja. Mimi nimekutolea andiko. Nitolee andiko moja Allah anadanganya watu. Andiko moja tu, moja tu.
Nikutolea andiko.
Mimi nishakutolea kwenye Biblia, huyu ni Bwana Mungu.
Nikutolea andiko.
Tafsiri yako unaleta mwenyewe. Nipe andiko moja Allah anadanganya watu.
Nikupatie andiko moja.
Mwenyezi Mungu hawezi kudanganya watu. Lakini Mwenyezi Mungu amesema nyinyi kwa nyinyi.
Mdanganyane.
Sikiliza, nyinyi kwa nyinyi.
Aha. Aha.
Kuna kitu kinaitwa dharura ama emergency.
Aha. Naam.
Angalia kuna basi hapo nyuma yako.
Naam.
Imeandikwa pale nyuma emergency exit.
Najua.
Nikufundishe kitu kimoja.
Aha, sawa.
Hiyo basi ikiwa imesimama pale, ukavunja hiyo dirisha ukatoka, polisi anakupeleka jela.
Aha. Aha. Aha.
Lakini hiyo basi ikianguka, ukavunja pale ukatoka, polisi akupeleki jela.
Aha. Aha. Aha.
Na pale pale umetokea makosa ile ile. Kwa nini? Kwa sababu ya emergency, dharura. Hata Mwenyezi Mungu anaposema ikitokea jambo, kumwaga damu ya binadamu ni ghali, ni mbaya kuliko kumwambia mtu bwana, hebu hii bwana hii kitu tupuzie, tunataka kama ni hivyo basi tuache tu, tudanganyane ishe, tuendelee na maisha yetu. Ndio Uislamu unavyoangalia emergency.
Nimekupata, umeeleza.
Sawa eh? Lakini sasa ngoja, lakini sasa nyinyi katika unafiki wenu mnajifanya kwamba nyinyi kuna uongo, wakati Mungu mwenyewe aliyewaumba anawadanganya.
Ngoja, ngoja. Umenieleza kwamba emergency door ya Allah ni uongo. Na nimekupata hivyo kwamba ukitaka kutokea kwa Allah ukidanganya, hiyo ndio emergency door ya Allah.
Aya, msomaji chukua mic. Msomaji chukua mic.
Haya, nina.
Yaani hapa mimi hata sijasema emergency door ya Allah, nimesema katika maisha yetu sisi binadamu Mwenyezi Mungu unamwekea mlango wa kazi gani? Humuoni? Mlango wa emergency unamwekea ya kazi gani? Ana uwezo wa kila kitu. Ametuwekea mimi na sisi, nimerudia nikasema sisi binadamu kwa sababu ya udhaifu wetu, yakitokea mambo ya dharura, mfano mtoto mdogo ameteguka akamgonga mwenzake akaanguka akaumia, badala ya kuanza kuleta kwamba huyu apelekwe jela nani mtoto ni bahati mbaya, mnaleta tu bwana hii kitu imetokea kishetani na nini, ni uongo tu mnatumia watu wasikilizane, ni dharura limetokea. Kama vile Allah anasema faman idhurra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, atakapopatwa na dharura, umefika sehemu huna chochote chakula, unaenda kufa, unaondoka duniani, umepata kipande cha nguruwe, fala ithma alayhi, kula, lakini uombe msamaha, urudi nyumbani kwako ili kupatie uwezo wa kurudi. Ukikosa utaondoka duniani. Ni emergency, haijasema imeruhusu. Sasa ukiona gari imeanguka, watu wanatokea pale dirishani na polisi amepita, hawaambii kitu, wewe alafu unajifanya oh, serikali imesharuhusu kila mtu atoke na dirisha ya nyuma, utakuwa mwenda wazimu. Unajaribu kutafsiri Qur'an hivyo, Qur'an haitafsiri hivyo. Qur'an inakuwa na utaratibu wake. Haya, mpe huyu mwingine wa mwisho naye aulize swali.
Yes, my brother.
Habari yako?
I'm nzuri.
Habari ya siku nyingi.
Ah, salama.
Wanakuhitaji kwa bahati nzuri.
Wananiita kwa bahati nzuri Zakarai.
Zakaria.
Yes.
Karibu sana bwana Zakaria.
Thank you.
Tokea jana mpaka leo ushakuwa Muislamu au bado katika Ukristo tu?
Ah, siwezi kuwa Muislamu, manake haujafika kuniconvince mpaka niingie kwa Uislamu.
Haina shida.
Ndio.
Sisi kazi yetu kukuambia tu.
So mimi niko na swali mwalimu.
Aya, lete.
Nimesikia wakikuita mwalimu.
Ndio.
Wewe unaiamini sana Quran kuliko vile kuyafuata matendo yale Mungu amesema tuyafuate.
Qur'ani ndio matendo tunayofuata sisi.
Aha. Na vivyo hivyo ndio Wakristiano tunafuata maandiko ya Mungu ambaye yamenena.
Wala sina shida nayo.
Aha. Na sasa hapa unasema ya kwamba turudi hapa kidogo tu. Kuna mahali tulibishana sana tukasema ya kwamba na ndugu yangu I think huku kwa umeamuka mwalimu. Na tulikuwa hapa kwa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu. Mkisema ya kwamba Yesu si mwana, mlisema Yesu si Mungu, na mimi sijakataa Yesu si Mungu bali ni mwana wa Mungu. Ni kweli?
Ndio.
Lakini sasa mwalimu niulize, kama hatungeyafuata yale matendo Yesu alituambia tuyafuate.
Aha.
Alikuja kutuonyesha njia ambayo tunafaa kufuata.
Bwana Zakaria.
Ndio.
Nataka nikupe challenge ngapi?
Moja.
Wewe si unasema unafuata matendo ya Yesu.
Ndio hiyo.
Hebu niambie kitu moja ambaye Yesu alikufundisha ufanye wewe kama Mkristo ambaye unafanya. Moja tu.
Kuwapenda wenzangu, na ndio maana tumependana tuko hapa.
Matendo sio hisia. Acha na hisia, hiyo ni feelings. Matendo, action gani?
Aha. Yes. Matendo ile Yesu alituonyesha kufanya. Nishaifika kwenye kona na mtu akagonjeka nikamwombea na akapona, na hayo ndio matendo.
Ngoja, wapi?
Ndio.
Hebu niambie katika ibada zako matendo unayofanya. Matendo, ukisikia Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, inatakiwa tufuate vile alivyofundisha, vile alivyovaa, vile alivyoomba, sehemu alivyokwenda.
Aha. Ndio.
Hiyo ndo matendo ambayo tunazungumzia. Hebu ni gani moja ambayo Yesu alikufundisha?
Lakini sidhani hatufai kufuata matendo ya mavazi.
Mnafaa kufuata gani?
Sasa nikisimama hapa niwaambie mfuate mavazi yangu, wewe utacheka sababu umeona huku kumeraruka.
Yaani Zakaria, wallahi naweza nikauliza Mkristo tu hapa.
Aha.
Kila siku wanasema tunamfuata. Yaani mimi nimeuliza tu moja peke yake.
Yes.
Yaani moja unaweza kushindwa kutoa. Moja tu.
Sijashindwa.
Toa basi.
Matendo ni mengi.
Toa basi moja.
Ndio hiyo matendo kama vile alituonyesha, anamponya kipofu.
Hiyo sio matendo.
Anamwambia kipofu. Hiyo ni matendo.
Hiyo ni miujiza ya Yesu. Nataka matendo.
Si ni matendo, ni sawa, miujiza na matendo haiko tofauti ndugu yangu.
Nataka iko tofauti kubwa sana. Iko na tofauti kubwa sana.
Hamna. Hamna.
Sasa
Ni matendo alifanya ya kustua watu.
basi
Kwa hivyo yale matendo ya kumwombea huyo kipofu ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo.
tushakuelewa.
Kidogo ndugu yangu mwalimu, kidogo mwalimu.
Tushakuelewa. Turudi kwenye mada.
Alitema mate chini akatengeneza tope.
Aha.
Huyo ni mwana wa Mungu ambaye ni Yesu.
Mwana wa nani?
Mwana wa Mungu ambaye ni Yesu.
Aha.
Akatuma mate chini akatengeneza tope.
Aha. Aha.
Akalichukua lile tope akampaka Bartimayo wa jamaa alikuwa anaitwa Timayo kwa macho.
Aha.
Na akarudi akaona.
Ndio.
So yale ni matendo alifanya, akatuonyesha kwamba kitendo alifanya, alitema mate chini akatengeneza uponyaji.
Ndio.
Ni yale alitaka kutuonyesha ya kwamba tukifanya na ndio maana wakati Yesu alikuwa anapaa akirudi mbinguni, alisema kwamba nitawawachia Roho Mtakatifu.
Aha. Wewe uliponya mtu kwa matendo ya Yesu.
Sio mimi, ni ukuu wa Mungu.
Lakini si wanasema ulifanya.
Mwanadamu hawezi ponya mtu. Aha.
Ulifanya
Nilifanya kama vile Yesu alisema nitaenda mbinguni lakini nitawaachia Roho Mtakatifu.
Okay, sasa ili ngoja. Ili tusikue waongo.
Aha.
Sawa eh? Hebu Hassan songa hivi, nataka aone hapa. Songa hivi Hassan.
Yes.
Hebu nawe songa hivi. Kuna mtu hapa mgonjwa hapa. Nataka umponye. Huyo hapa.
Sio mimi my brother, ni Mungu.
Wewe acha zako bwana.
Ni Mungu jamani.
Tunaona matendo.
Sijasema mimi.
Tunataka tuone action.
Nakwambia tunatenda yale matendo Yesu alituambia tufuate.
Yesu alikuwa anaona viwete si anawaponya.
Huyo hata amekimbia ameenda mbio hajataka ku.
Anajua huwezi kumponya.
Yeye
Alete swali yako leo. Hiyo ilikuwa by the way.
Aha.
Alete swali.
Sasa turudi hapa.
Ndio.
Ulikubaliana nami Yesu ni mwana wa Mungu?
Sijawahi kukubaliana na hiyo.
Haujakubaliana na hiyo?
Kwa sababu nitakuwa na ugonjwa wa akili. Nakubaliaje Mungu ako na mtoto?
Nisomee John 14 kindly. John 14.
14 ngapi? 14 iko na verses mingi.
Itaanza hapo mwanzo tu.
Haya, hapo mwanzo twende vitu.
Haya, kitabu ni cha Yohana 14:1.
Anwar jitayarishe hapo. 14:1.
Safi, ninayo mwalimu wangu hii hapa inasema, msifadhaike mioyoni mwenu.
Kichwa na nyuma sana.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ehe. Safi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kuna kama lakini ehe.
Niendelee bado?
Huyo anaenda kuandaa kama nani? Huyo mmoja ambaye ametuambia tumwamini na yeye pia.
Ndio.
Ameenda kutuandalia makao. Huyo ni Yesu alinena yale maneno.
Aha.
Unaamini kufikia sasa Yesu ni mwana wa Mungu ama bado la?
Sijaamini kwa sababu gani?
Nikuulize.
Ngoja, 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 ngoja.
Aha. Aha.
Kwa sababu gani? Hiyo andiko yenyewe haina ukweli wowote.
Yes.
Kwa sababu mpaka leo miaka 2000 na Yesu ameenda kuandaa makao, amekosa ploti, amekosa nyumba, ni nini amekosa?
Haina ukweli.
Mbona hajakuja kuwapeleka mpaka leo?
Sasa nikuulize, kuna
Shida ni nini? Na si ameenda tu kuandaa.
yeye alienda mbinguni.
Unajua kilichoandaliwa, kitu ambacho kinaandaliwa ni tayari imeshajengwa.
Aha. Yes. Ndio.
Unasikia mke wako akikwambia acha nikuandalie nyumba, nyumba iko, mattress, kila kitu iko. Imebaki tu kitu kidogo, andae, arudi awachukue.
Ndio hiyo.
Ndio nikwambia hii andiko ni ya uongo, kwa sababu Wakristo wengi wanadandia, wanasema Yesu atarudi, atakuwa na mabawa, atarudi na sisi tutamia mabawa, tutakutana tuende mahali aliyotuandalia.
Aha.
Hiyo ni uongo wa kwanza.
So ni uongo.
Uongo kabisa. Kama ingekuwa ni kweli mpaka leo, mbona hajarudi awapeleke?
Yes. Sawa, wewe unaiamini Qur'an?
Ngoja ngoja.
Ah, unaamini Qur'an?
Naamini Qur'ani.
Vivyo hivyo ndio Mkristiano tunaamini maandiko ya Mungu ambayo ni matakatifu, Bible.
Sawa, ndio maana tukasema tunahukumiana kwa dhahiri tunachokiona.
Yes.
Sisi tunapima mpaka leo.
Ndio hiyo.
Hajatuambia anaenda kutafuta ploti ajenge ndio atuite.
Aha. Yes.
Kama ingekuwa ni kununua, kujenga, kutafuta title deed, kujenga ni kazi mingi, kutafuta mbao na msumari.
Aha. Ndio hiyo.
Ingemchukua muda mrefu tungeelewa. Lakini amesema tu iko tayari ni kuandaa tu na kurudi. Mpaka leo hajarudi. Ni pesa ya airport amekosa, mbona arudi?
Haya maandiko ndio inatuambia ya kwamba hamujui muda na saa wala siku ambayo mwana wa Mungu atarudi hapa duniani.
Atakuja kama mwizi.
Atakuja kama mwizi.
Na ule alichomwa juzi mwizi labda ni Yesu. Wewe sikujua mshamchoma, labda mimi naongojea mwingine.
Nami nikuuliza swali. Wakati mwizi amekuja kukuibia wewe, amekuja kukuibia kwako.
Ndio.
Wewe utakuwa na idea kwamba huyu mwizi amekuja kuniibia?
Hebu muulize Anwar hiyo. Anwar njoo.
Ama mimi nikukaribie hapo.
Haya, ongea na Anwar kidogo, kichwa kinaniuma leo sana.
Ah, naelewa.
Asalamu alaykum.
Mimi niko tayari.
Wacha tukuombee upone kwa jina la Yesu.
Haya, Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mimi kawaida yangu sibishani. Kama ni kufundishana, kuelimishana, niko tayari. Lakini kama ni ubishi, wanipe nikupe, siko. Hapa niulize ujibiwe. Mpatie Bwana Zekaria. Zekaria, habari yako?
Ah, mzuri sana ndugu yangu.
Ehe, una swali gani leo? Uliza swali.
Swali langu liko pale tu.
Wapi?
Kwa Yesu ni mwana wa Mungu, tumekubaliana hayo?
Oh, Yesu ni mwana wa Mungu.
Aha, nimeuliza tu.
Subiri kidogo.
Yes.
Wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Ndio hiyo.
Mungu huwa anazaa?
Mungu. Mungu kama huwa anazaa.
Wewe ushazaa mtoto?
Mungu alituumba.
Ngoja, wewe ushaizaa mtoto?
Ndio. Nina watoto.
Kwa hivyo huyo mtoto ni mwanao, sawa?
Ni mwanao.
Na Mungu amezaa mtoto?
Mungu hazai, alituumba.
Kwa hivyo Yesu hakuzaliwa na Mungu.
Yesu hakuzaliwa na Mungu.
Ameumbwa na nani?
Ni Mungu tu.
Kwa hivyo ni kiumbe cha nani?
Ni kiumbe cha Mungu.
Kwa hivyo si mtoto wa nani?
Ni mwana wa Mungu huyo.
Oh. Haya, subiri kidogo.
Sikiza kidogo. Yes.
Subiri kidogo.
Aha.
Yesu sasa yuko wapi?
Yuko juu mbinguni.
Yuko mbinguni.
Kwa baba yake.
Kwa baba yake.
Ameketi mkono wa kulia.
Ameketi kama mwana wa Mungu?
Ndio hiyo sasa.
Tuulize Biblia?
Tuulize.
Twende mbinguni. Wacha tuende tusafiri mpaka mbinguni.
Aha.
Tuulize huko mbinguni.
Aha.
Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu kama ni mwana wa Mungu.
Ama wa kushoto.
Sawa?
Twende.
Tusafiri.
Ah, kama una uwezo wa kutusafirisha twende.
Fare unayo?
Ah.
Si tunaenda mbinguni saa hii?
Kama unataka kutusafirisha twende.
Haya, funga self belt hapo saa hii. Tunaondoka. Tunaenda mbinguni.
Aha.
Tunaanza safari ujue.
Twende, twende sasa.
Twende.
Aha.
Matendo ya Mitume 7:54. Tushaanza safari.
7:54 nasema.
Wacha tufike mbinguni tuone Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu kama ni mwana wa Mungu, na kama si mwana wa Mungu tuambiwe sasa ni mwana wa nani. Soma hiyo.
Twende 55 inasema.
Inasemaje?
Inasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Lakini yeye mpe. Unamkubali Roho Mtakatifu?
Endelea kusoma, usisome tu kuquote, lakini yeye endelea hapo chini.
Angalia Zekaria anasema hivi. Hebu nisikize kidogo. Zekaria, siko ubishi.
Ndio.
Kama ni ubishi nampa mtu mwingine.
Yes. Nami sibishani, sababu wewe mwalimu kidogo tu mwalimu, na pole sana mwalimu.
Nasema hivi. Nasema hivi. Hebu Zekaria, nafikiri ngoja kidogo.
Pole tu kidogo mwalimu.
Kidogo kidogo.
Hatusomi maandiko, kusoma kurasa moja uelewe.
Nasema hivi, sijasema tuelewe, nimesema hivi, Roho Mtakatifu unamkubali unamkataa?
Aha. Twende. Aha.
Roho Mtakatifu unamkubali unamkataa?
Yes. Nakukubali.
Sasa hiyo ni shida gani?
Mbona nimkatae?
Mbona ulikuwa unakataa? Sasa nikikuuliza, angalia, usikuwe defensive.
Nami Roho Mtakatifu. Aha.
Nisije kuuliza hapo maswali, nimekuuliza tu ametajwa Roho Mtakatifu.
Ndio hiyo.
Unamkubali? Wewe unafaa kusema ndio namkubali, tungeendelea. Sasa kila kitu unabishana.
Haya.
Zekaria, kama ni ubishi sitaki.
Yes. Hatubishani.
Rudia andiko.
Roho Mtakatifu, endelea hapo chini kaka.
Subiri. Mpe arudie kwanza. Rudia.
Wacha nirudie.
Ehe.
Ukisikia mwalimu anakuambia nyamaza kwanza, nyamaza, tulia, sikiza mwalimu.
Nyamaza. Usibishane, ubishi hatutaki.
Hawa pia wanapata faida. Inasema Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Ehe. Ehe. Hapa kuna mtu ametajwa Roho Mtakatifu, mpe kwanza. Unamkubali ndio tusonge mbele?
Ametajwa kwa maandiko.
Unamkubali?
Ndio hiyo. Ndio hiyo nakubali.
Unamkubali wewe?
Ametajwa Roho Mtakatifu.
Okay, endelea. Endelea sasa Roho.
Sasa ndio
Subiri kidogo, subiri. Huyo hamkubali Roho Mtakatifu. Mpe. Huwa anadanganya.
Nimemkubali, endelea hapo chini, endelea kusoma.
Ngoja. Huwa Roho Mtakatifu anadanganya?
Roho Mtakatifu anafanya nini? Si tuendelee kusoma ili tuelewe.
Sawa, tutasoma. Nauliza hivi kidogo. Zekaria, usiwe defensive.
My brother, na kama hatusomi maandiko, wacha niachie mtu mwingine sasa.
Hebu feel free. Subiri. Nasema hivi, feel free.
No, no, no.
Andiko inasomwa.
Yes. Mbona tusiendelee?
Andiko inasomwa.
Ndugu yangu, unataka tuende na hiyo yako.
Tunaendelea. Haya, mpatie. Mpe aendelee.
Tuendelee, endelea kusoma hapo chini.
Mpatie aendelee. Haya, sikiliza sasa, sikuulizi, sikuulizi.
Mwalimu,
Andiko isome mpaka mwisho na hakuna question na kuuliza, kwa sababu nikikuuliza wewe ni defensive, una defend tu, una defend hata kama ni haki unakataa, kwa sababu hapa ametajwa Roho Mtakatifu. Tunataka tukue clear, Roho Mtakatifu ni kiumbe asiyedanganya. Nikakuuliza tu, je, huo anadanganya? Wewe ulikuwa unafaa useme tu hadanganyi, basi tuendelee. Si ati nimekuuliza maswali makubwa. Sasa nikikuuliza zile maswali ya tauhidi itaendaje sasa?
Sasa hii
Hii kidogo kidogo tu inaleta shida. Haya, soma sasa.
Inasema mwalimu una kibarua.
Ehe.
Inasema hivi, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Ehe. Huyo amejaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake.
akakaza macho yake akitazama mbinguni.
Tumesafiri mpaka mbinguni, amekaza macho yake mbinguni, tuko mbinguni sasa.
Tunakwenda kirohoroho. Inasema akauona utukufu wa Mungu
Ehe. Akauona kwanza utukufu wa Mungu na nani?
na Yesu, na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Endelea. Ehe. Yesu amesimama upande wa kuume, mkono wa kuume wa Mungu kama nani?
Inaendelea kusema
Endelea, endelea. Akasema sasa, sikiliza yule Roho Mtakatifu ambaye hadanganyi.
akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka, naona mbingu zimefunguka, na mwana, na mwana wa Adamu, sio wa Mungu wewe,
Ehe. Tazama, mbingu zimefunguka. Ehe. Ati nini? Ehe. Mungu. Mwalimu, rudia.
mwana, fungua masikio, wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ehe. Endelea. Endelea. Kumbe Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu, si mwana wa Mungu, amesimama kama mwana wa Adamu.
Adamu.
Na wewe ulituambia Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa Mungu. Ulitoa wapi? Mpatie.
Umesikia swali? Hajasikia, anasikiza huyu.
Uliza tena mwalimu.
Mpatie.
Uliza tena.
Chukua maiki.
Aha.
Ulituambia Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa Mungu.
Ndio. Kama mwana wa Mungu.
Mimi nikakwambia hapana, tusafiri, subiri, tusafiri mbinguni tuone amesimama kama nani.
Aha, ni mwana wa Adamu. Yes. Aha.
Biblia na Roho Mtakatifu wametufundisha kuwa Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa si wa si wa si wa nani?
Yes. Aha. Wa Adamu. Nina swali. Nina swali. Unasema si mwana wa Mungu.
Si wa nani?
Aha. Mwana wa Adamu. Roho huyo, Roho Mtakatifu ndiyo nani sasa?
Ndiye nani?
Ndiyo nani?
Kumbe ulikuwa humjui na unamwamini.
Nijibu.
Kumbe humjui na unamwamini.
Nijibu. Huyo Roho Mtakatifu.
Waislamu takbir. Sasa ashaanza kutia shaka Roho Mtakatifu.
Kanisa Bwana asifiwe. Amina.
Mpe huyo.
Ndio hiyo.
Roho Mtakatifu ni nani? Nakwambia sahihi Qur'ani 16 aya 102.
16 102.
102. Roho Mtakatifu ni nani?
16:102 Qur'ani.
Qur'ani anauliza huyu Roho Mtakatifu ni nani? Huyu Ruhul Qudus ni nani?
Inasema
Sasa tunakupa jina yake cash sasa. Hata sio.
billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Inasema sema Roho Takatifu,
Ehe. Sema Roho Takatifu ati nini?
yani Jibrili.
Amefanyaje?
Jibrili inaanza kusema ameiteremsha, ameteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki.
Amefanyaje? Ehe. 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 Unaona sasa, Roho Mtakatifu ni Jibril.
Allahu Akbar.
Wewe Joseph, tulia kidogo.
Huyo Jibril si amejaa Yesu?
Mpatie. Mpatie, mpatie.
Amejaa Yesu. Nauliza Jibril huyo amejaa Yesu?
Sio amejaa Yesu. Hapa nisikize vizuri, ni kisima cha Patmo, sawa eh?
Aha.
Huyu ni Stefano.
Ndio hiyo.
Stefano amejaa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Nisikize basi.
Aha.
Angalia huyu amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, akatazama mbinguni, akatazama mbinguni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akaona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndio hiyo. Akatazama. Ndio hiyo. Aha. Aha. Roho Mtakatifu ni nani mwalimu?
Roho Mtakatifu ni Jibril.
Ndio. Ni Jibril. So malaika wamejaa Yesu.
Wacha tuulize.
Malaika wamejaa Yesu.
Wacha tuulize Biblia. Je, Jibril, subiri kidogo basi.
Ah, malaika wamejaa Yesu.
Tunauliza, je, malaika wamejaa Yesu? Ndio anauliza.
Aha.
Luka 22:42.
Soma.
Soma hiyo.
Luka 22:42. Unajua hapa yuko na mwalimu basi anababaika kweli.
Joseph, tulia. Tulia. Anauliza Yesu amejaa malaika. Sasa sikiliza, Biblia ndio hiyo inajibu.
Luka
Tunakupa cash hizi, hata tukopeshi. Tunakupa verse one after the other. Bora tu ufuate haki.
42.
Kisha Joseph, tafadhali unyamaze kidogo. Huyu ni patient, ni mgonjwa, ana malaria. Wewe uko na corona, so usimwambukize. Tulia hapo hapo mahali uko. Sindano yako inakuja. Soma hiyo.
Ashamwambukiza virusi mwalimu. Inasema inasema 42 20 42.
Soma. Wewe unauliza Yesu amejaa malaika. Sikiliza Biblia inajibu.
Inasema 42 Akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke.
Naam. Naam. Endelea. Ni mapenzi yako. Bali endelea sasa 43.
Malaika kutoka mbinguni, malaika kutoka mbinguni,
Ati nini? Huyu ni Yesu baada ya kumwomba Mungu, malaika kutoka mbinguni amefanyaje?
malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Amefanyaje? Akamtokea Yesu.
Wamesikia?
Huyo aliyemtia nguvu ni malaika kutoka mbinguni. Tulia wewe. Huyu aliyemtia nguvu Yesu ni malaika kutoka mbinguni.
Tunauliza Roho Mtakatifu mwalimu.
Haya, subiri kidogo. Huyu aliyekuja kumtia Yesu nguvu, alimtia Yesu nguvu, ametajwa na Biblia kuwa ni malaika. Ni malaika gani? Qur'ani sura ya 2 aya 87. Sikiliza hiyo.
2:87.
Huyu aliyemtia Yesu nguvu, huyu aliyemtia Yesu nguvu, tumekubaliana ni malaika. Malaika yupi? Sikiliza hiyo sasa.
2:87.
Inasemaje?
Kitabu cha Qur'an inasema billahi minash shaitani rajim. Na hakika tulimpa Musa kitabu
Hakika Mungu alimpa Musa kitabu
na tukawafundishia mitume wengine,
na tukamfuatishia manabii wengine.
na tukawafundishia mitume wengine baada yake, na tukampa Isa, na tukampa Isa
Endelea. Tukampa Yesu na tukampa Isa, yani Yesu.
mwana wa Mariamu hoja zilizo waziwazi, na tukamtia nguvu, na tukamtia nguvu, na tukamtia nguvu,
Hoja zilizo waziwazi. Ati nini? Ati nini? Na tuliona aliyemtia nguvu ni malaika nani?
na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril.
Nani? Huyo aliyekuja kumtia nguvu, Qur'ani ishasema ni Roho Mtakatifu Jibril. Kwani hiyo si imeeleweka? Waislamu, hebu mkono juu Waislamu. Haya chini. Hebu mpatie kabla nichukue Wakristo. Mpatie Zekaria, mpatie Zekaria. Zekaria, shida yako nini?
Naam. Niulize swali tu.
Shida yako? Umenielewa ile kitu nilikuwa nafundisha?
Nimeelewa sana.
Umeelewa nini?
Mimi nilikuwa ninauliza Roho Mtakatifu.
Ngoja. Ngoja kidogo. Hebu kidogo tu.
Kidogo tu. Mimi nilikuwa nauliza Roho Mtakatifu ni nani na sio malaika.
Zekaria. Hatubishani, nasema hivi.
Ndio hiyo.
Mimi nataka kujua kama wewe ni mwanafunzi mzuri.
Ndio hiyo.
Mwanafunzi huwa anasikiliza.
Aha.
Anasikiza tu mwalimu. Hasikizi wale wanafunzi wenzake, kwa sababu nyote ni wanafunzi pale.
Ndio hiyo. Aha.
Mwalimu ni mimi hapa.
Ndio hiyo.
Choka mimi ndo nimeshika.
Haya.
Unafaa kunisikiza mimi ndo upate point.
Nakupa masikio ndugu yangu.
Uliniuliza hivi, huyu Roho Mtakatifu ni nani?
Ndio hiyo.
Nikakwambia ni Jibril.
Aha.
Nikatoa evidence katika Quran. Subiri kidogo.
Yes.
Subiri, nikatoa evidence katika Quran. Haukuridhika. Nikatoa aya katika Biblia, tunaambiwa Yesu ametiwa nguvu kupitia malaika.
Yes. Sikiza.
Sawa, kupitia nini?
Malaika.
Ametiwa nini?
Nguvu.
Kupitia nani?
Malaika.
Kitabu gani imesema?
Hiyo yenye ulisoma.
Kitabu gani?
Hiyo ndio hiyo.
Biblia. Biblia.
Ehe.
Sasa tukatafuta huyo aliyemtia nguvu ambaye tunaambiwa ni malaika, jina lake tukawa tunatafuta jina lake ni malaika. Malaika wako wengi, kuna malaika Mikaeli, kuna malaika Gabrieli, kuna malaika wengi tu, umeelewa vizuri eh?
Gabrieli. Aha. Wengi ndio hiyo.
Sasa tukawa tunatafuta huyo aliyemtia nguvu ambaye ni malaika anaitwa nani?
Aha.
Tukaja kwenye Qur'ani tukaambiwa huyo aliyemtia nguvu jina lake ni Roho Takatifu Jibril.
Yes.
Hivyo tukaambiwa Jibril iko in bracket, jina yake ni Roho Takatifu.
Aha.
Subiri sasa, kufikia hapo Umeelewa hujaelewa?
Ndio hiyo. Sawa sawa, jibu bado jibu mwalimu, vile unaniambia sio vile nilikuwa nimekuuliza. Wewe umeenda topic nyingine ukatoka kwa swali langu.
Uliniuliza nini?
Nilikuuliza, tukaulizana hivi, mwana wa Yesu ni mwana wa Mungu. Sikiza, Yesu akasikiza, hivyo ndio niliuliza.
Bwana Zekaria, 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 uliuliza hivi, subiri.
Hawa watu niliuliza hivyo ama sikuuliza hivyo? Hivyo ndio niliuliza kidogo mwalimu.
Ile swali uliuliza unakumbuka, lakini jibu niliyotoa hukumbuki, unajitia kiziwi.
Wewe unajibu kitu ambacho hayuko. Sikiza.
Nilijibu vipi?
Yesu, Yesu, sikiza, Yesu akamwambia Mungu, niondolee kikombe hii cha mateso.
Ngoja, subiri. Zekaria, Zekaria kidogo, Zekaria. Siko huko.
Alimwambia kama nani?
Zekaria, hebu Zekaria, wachana wale.
Alimwambia kama baba yake.
Uliniuliza kama Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa narudia vile nilivyokujibu, nikakwambia unamwamini Roho Mtakatifu, ukaniambia naam. Nikakwambia tusafiri mbinguni tutafute huyu Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu, kama ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu, sawa? Tukasafiri kimaandiko, sio kimdomo. Tukasafiri kimaandiko, nikatoa Matendo 7:55. Tukafika mbinguni, tukakuta Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu kama ulivyosema, na swadakta ni kweli yako, lakini hakusimama kama mwana wa Mungu, bali amesimama kama mwana wa nani?
Umesema mwana wa Adamu.
Sio mimi andiko, sio mimi.
Haya, sawa. Ni sawa, nitolee mahali pameandikwa, nitolee mahali pameandikwa Adamu alimzaa Yesu.
Zekaria. Oh, Adamu alimzaa Yesu. Okay.
Nitolee mahali pameandikwa Adamu alimzaa Yesu.
Haya, wewe tulia. Tulia. Unataka Adamu alimzaa Yesu eh? Okay. Tumekupata vizuri sana. Haya, mpatie hebu Waislamu mkono juu. Nishamuelewa huyu hata yuko peji moja na mimi. Ni ubishi. Haya chini. Wakristo walioko hapa. Wakristo walioko hapa. Wakristo. Hey, Wakristo wako kweli? Hakuna Mkristo. Hakuna Wakristo. Iko wapi Wakristo? Hebu Wakristo wale wanapenda Mungu mkono juu. Mkono juu wale wanapenda Mungu. 1, 2, 3. Hey! Ai. Haya, peleka kiti pale. Peleka kiti. Nampatia Mike Stefano. Peleka kiti pale, nimkaribishe mtu na niongee na Stefano. Dakika moja, kiti. Weka pale. Ai, kumbe tuko na wageni wengi. Haya, kaa hapo. Kaa hapo. Leta kiti kingine pia. Wako wengi. Mpatie Stefano nimsalamie. Kisha niongee na Waislamu. Mpe Stefano. Kumbe gari iko nyingi sana Isli. Nilikuwa naona hakuna. Kumbe mko wengi.
Tunataka kubomoa msikiti.
Oh, mjenge kanisa.
Kanisa.
Okay. Hiyo sasa ni tilka amaniyuhum. Hiyo ni tamaa yenu, mnapenda sana.
Sio hivyo.
Allah anatueleza, Mwenyezi Mungu anatueleza lan yadkhulu aljannata illa man kana hudan au nasara. Kisha Allah anasemaje? Tilka amaniyuhum. Hiyo ni tamaa yenu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili. Sasa Bwana Stefano,
Qurani 900, tusiende huko,
hatuendi huko, nauliza hivi, habari yako?
Naam. Niko fresh.
Mimi leo naona nikuulize hiyo swali.
Sikutaona Wakristo wameweka meza. Nataka nikupe hiyo. Tuliweka pale, ngoja tuliweka pale, unakumbuka pale juu. Tukiweka meza,
Meza si ni hapo, meza iko.
ndio nasema hivi, hii ni ya Waislamu wameweka, ndio sisi tuje, ndio mkutano ni wakina nani?
Imewekwa tayari.
Sikutataka Wakristo wakuwe na mkutano.
Ngoja niulize kidogo. Nani ameweka mkutano?
Naam. Mkutano ni Waislamu.
Kama ni Waislamu?
Ndio nyinyi mnataka tena kutufikia. Kwa hivyo huwezi kuja kuniuliza swali pole pole.
Nani imeandikwa wapi?
Ndio nataka nikupe.
Nasema hivi, hapa inaitwa uliza ujibiwe. Subiri kidogo.
Nauliza nani?
Muislamu akiuliza, Mkristo anamjibu. Mkristo akiuliza, Muislamu anamjibu.
Naam. Lakini pole pole.
Sasa ni hivi, sasa subiri kidogo. Mmetuuliza maswali sana, tukawa tunayajibu sana.
Amjibu?
Subiri, tunayajibu sana sana sana.
Amjibu. Naam.
Ndio maana wewe unajibiwa unakuja na nyingine, unajibiwa unakuja na nyingine. Subiri, maana yake ya kwanza iliisha.
Kweli.
Sasa mimi leo naona nikuulize wewe swali, na ukinijibu hii swali nayokuuliza leo, mimi nakuwa Mkristo saa hii, hata sio baadaye.
Tufanye hadi na mimi nakuuliza swali, maana mimi ndio nilikuja, mimi niliokuja kwako nikuulize kwanza, na wewe ukinijibu, umenisikiza, na wewe ukinijibu, na mimi pia tunaenda msikiti. Na nakuwa Muislamu.
Sasa nani aanze? Mimi nianze ama wewe?
Mimi ndio nimekuja kwako.
So unauliza wewe kwanza, nikijibu naenda msikitini.
Unafaa utukaribishe. Sasa hivi.
Sasa hivi na mimi nauliza swali, ukinijibu naenda kanisani.
Naam. Haina shaka.
Haya, tunaanza na wewe, kisha najibu twende msikitini. Ukikataa wewe unakuwa mnafiki wa kawaida. Uliza swali.
Mambo ya Walawi, nataka nikupeleke shule kidogo. Mambo ya Walawi 11 Tuanze ine ushuke kidogo.
Soma 14:1.
Nimesema mambo ya Walawi 11 anze 4.
Soma.
Mambo ya Walawi 11:4. Inasema Alikimutai jitayarisha.
Naam.
Inasema
Naam.
Alikimutai.
Ama mmoja tu aende amsaidie.
Haya, inshallah.
Amechoka, unajua amepigwa na jua. Nataka hiyo andiko asome nijibu hiyo swali kisha nimpeleke msikitini Stefano. Akikataa Stefano basi ndio hivyo hivyo. Soma mwalimu hiyo andiko. Tayari swali yake ishafika. Sijui nini na somo yote. Nishaelewa swali yako. Unajua sisi tunaelewa, mpatie. Swali yako hapo kwa hiyo andiko.
Nina swali ndogo zaidi. Kwa mujibu wa sheria ya Musa, Mungu kabla ya Muhammad, kuna yale mambo alimwambia Musa, na kwa madai yenu Musa ni Muislamu.
Naam.
Akasema msile nguruwe na ngamia na sungura.
Naam.
Kuna wanyama wametajwa pale kwa Biblia ambao tunaamini ni maneno ya Musa.
Kweli.
Waislamu wakakuja wakakataa sheria ya Mungu, wakakuja na sheria nyingine tofauti inayosema nguruwe peke yake ndiyo iliyo haramu.
Naam. Sio peke yake, ziko nyingi, sio nguruwe.
Tutaenda, utanisaidia, tutaenda, nitakujibu. Mimi najenga hoja swali. Sio, sitaki tubishane, utaepa kwa mabishano.
Endelea.
Hivi usile nguruwe, ngamia na wanyama wengine waliotajwa pale.
Sawa.
Waislamu wakakuja wakaweka nguruwe ni haramu.
Wanafuga mpaka hao hawakuli nguruwe, lakini wanafuga ngamia.
Mimi swali ni langu. Hata Ibrahimu alifunga ngamia, hiyo hatuongee hiyo.
Oh, alifuga ngamia.
Waislamu wakakuja wakasema nguruwe ndiyo haramu na wakaanza kukula ngamia. Mimi ninaomba Musa, manabii wote ni Waislamu, na unless unitoe pale.
Naam. Naam.
Manabii wote wa Mwenyezi Mungu ni Waislamu.
Naam.
Naomba unisaidie manabii wa nne. Musa akiwa na kitabu kinaitwa Torati, Daudi akiwa na kitabu kinaitwa Zaburi, na Yesu akiwa na kitabu kinaitwa Injili.
Naam. Naam. Kweli.
Nisaidie kwa hao watatu, nabii mmoja aliyekula ngamia mmoja.
Naam. Okay.
Swali la kwanza A.
Naam.
Swali la pili B. Kwa nini Waislamu mkikula ngamia nyinyi? Kwa sababu mnajua ni haramu. Mbona mnatawala ili muingie msikitini? Unijibu sababu ni gani? Na ni kwa nini nguruwe peke yake ndio mnaosema ni haramu?
Okay.
Unipe kwa sheria. Mungu alivunja hii sheria wakati mgani na Musa, Yesu na Daudi ni Waislamu?
Haya, sawa.
Unijibu polepole, twende msikitini.
Ulisoma kitabu gani? Ngoja, ulisoma kitabu gani?
Kwa maneno ya Musa katika hizi vitabu ilisoma kila mtu akasikia mambo ya Walawi ikaeleza, si mimi ndio nimesoma.
Andiko uliyosoma ni gani? Ni gani? 11? 11?
Sitakwambia haya, najua ndio unatafuta.
Mpatie.
Nisaidie.
11:4. Kwanza hujaelewa andiko. Unauliza swali na andiko uliotoa hujaielewa. Sasa tunasongaje mbele wakati ile verse hujaielewa?
Mimi nasema
So ile verse, subiri. Lazima verse tuirudie, iseme unavyosema wewe. Wewe unavyosema ni vingine na verse inavyosema ni vingine.
Nasema mtu aongee na watu wasikilize. Unataka unipishe ndio nipige kelele?
Sawa.
Uchukue mic. Na mimi pole pole isomwe na ueleze.
Mpe asome andiko. Arudie andiko.
Mimi nimeweka swali.
Sawa. Nasoma nieleze. Soma hiyo. Soma hiyo.
Mambo ni ya Walawi 11:4.
Soma Walawi 11:4.
Unasema 3, unasema 4. 3 inasema kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake,
Soma. Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake,
wenye miguu ya kupasuka kati,
wenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kucheua
mwenye kucheua katika hayawani, hao ndio mtakaowala.
Swali sasa, subiri, Stefano mimi naeleza. Tunaambiwa mnyama ambaye kwato yake imepasuka, huyo mnyama utamkula. Imesema Biblia, kweli uongo? Si imesema hivyo? Swali, wafugaji wa ngamia, kwato yake imepasuka au haijapasuka, iko kama ya punda? Subiri wewe, sitakupatia. Mimi nimefuga ngamia, wewe unafuga nguruwe. Niulize ngamia mimi, wewe nikuulize kuhusu nguruwe. Hakuna Muislamu anafuga nguruwe, Waislamu wanafuga ngamia. Swali, ngamia ile kwato yake imepasuka au haijapasuka? Rudia andiko.
Inasema kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake,
Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake,
wenye miguu ya kupasuka kati,
hiyo inafaa iwe imepasuka, kama vile ng'ombe yake imepasuka, kama vile ngamia yake imepasuka, kama vile mbuzi imepasuka, lakini punda yake ni haijapasuka, yake ni moja, farasi yake haijapasuka. Hao waliopasuka kwato, endelea.
Mwenye kucheua,
Mwenye kucheua. Ngamia huwa ana chew cud, na ng'ombe pia vile vile, na mbuzi pia vile vile. Endelea.
katika hayawani, hao ndio mtakaowala.
Katika hayawani hao ndio mtakaowala. Kwa sheria hiyo ngamia ameshafuzu kuliwa. Wewe tulia, inaendelea, inaendelea. Kwa hiyo verse, ngamia ni qualified kuliwa na unachemsha mpaka supu. Endelea sasa, endelea.
Pamoja na hayo,
Pamoja na hayo, wanyama hao hao ndo hamtawala
wanyama hao hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato.
wenye kucheua. Ehe, wale wenye kwato. Ngamia hana kwato. Kwato ni ile ambaye imeshikana. Endelea.
Ngamia,
Unaona sasa wamekosea kumweka ngamia hapo.
kwa sababu
Wamekosea kumweka ngamia hapo.
yuwacheua.
Sababu, subiri. We Stefano, tulia, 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 tulia. Mwanzo 12:16. Soma Mwanzo 12:16. Tayari Biblia ishakosea. Ndio maana tunakwambia Biblia ina makosa, inajicontradict. Verse 4 ina contradict verse 5. Sasa tufuate verse 4 au tufuate verse 5? Soma 12:16 Mwanzo. Soma hiyo niongee na Waislamu.
Mwanzo
16, 12:16. Sasa verse 4 ime contradict verse 5.
12:16 inasema,
Ndio maana tunasema Biblia ni kitabu cha binadamu, sio ya Mungu. Soma hiyo.
naye akamtendea Abrahamu mambo mema
Naye Ibrahimu akatendewa mambo mema kwa ajili yake.
kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo,
Naye Ibrahimu kwanza alikuwa na kondoo kwa ajili ya kula, ng'ombe kwa ajili ya chakula,
alikuwa na ng'ombe, alikuwa na punda waume
alikuwa na punda kwa ajili ya mzigo, na watumwa na wajakazi na wapunda wake.
na watumwa na wajakazi na wapunda wake. Inasema na ngamia,
Na ngamia ngapi?
na ngamia.
Na ehe,
Lakini Bwana akampiga Farao.
tulia, ngamia, subiri. Huyu Musa, huyu Ibrahimu alikuwa na ngamia. Swali, ngamia ya Ibrahimu ilikuwa ni ya kazi gani? Unanielewa? Unanielewa? Ibrahimu ana ngamia. Wacha hiyo, hata Yahya ibn Zakaria alikuwa anafunga mshipi wa ngamia. Kitabu cha Marko 1:6. Marko 1:6. Ndio namaliza. So nipe nijibu swali yako.
Usubiri basi.
Sinajibu.
Marko 1:6 inasema hivi, 1:6 kwa wale wenye kuandika maandiko ya Biblia.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema 6, na Yohana alikuwa amevaa singa
Na Yohana ati nini? Singa.
za ngamia.
Mbona alichinja ngamia? Tulia wewe. Tulia. Nini unababaika? Tulia. Tulia. Tulia baba, tulia. Unajua sindano ishakuingia, sasa nikupiga kelele. Sasa nikupiga kelele, unapiga kelele ya nini? Tulia niongee na Waislamu. Waislamu takbir. Takbir.
Na kuna kitabu cha Injili kinatajwa kwa Qurani na mnatuambia hao ni Waislamu.
Kweli. Swali yako?
Nikakuuliza katika hao Waislamu ni Muislamu yupi katika hao wenye vitabu, hata usiniambie nini, aliyekula ngamia? Haujanijibu mpaka sasa hivi.
Sasa nakujibu hivi.
Pole pole nimalize swali, mimi nataka uongee.
Wacha nikujibu in short. Short.
Nilisema hivyo swali liko.
Nakujibu. Siendi mbele.
Pole pole swali liko.
Sitoi haya, anasema hivi. Huyo nabii ambaye unasema alikula ngamia, mimi sijui.
Si mimi nilisema kwa mjibu wa kitabu tulichokisoma, ngamia, nguruwe na wanyama wengine. Ulipokuwa unasoma ukaweka Waislamu wasisikie, na maswali yangu yalikuwa very very straight hivi kwamba pole pole kwamba hivi kwa nini Waislamu mnasema kwamba nguruwe ndiyo haramu peke yake na ngamia iko kwa pamoja na nguruwe na mnakula?
Ulize ndio nikujibu sahihi. Allah.
Haujanijibu na nikauliza pole pole, si ndio nikupe utujibu tusikize, hata Wakristo wangetaka kujua.
Nikujibu hiyo nikujibu sahihi.
Nikauliza ili tujue dalili, manabii wale wana vitabu ambao ni Waislamu.
Naam.
Je, kuna mmoja kwa maandiko alikula ngamia? Hapo sijajibika. Nikimaliza pole pole.
Umeuliza maswali mawili, ngoja usiulize mingi, na nimeuliza mbili imetosheka. Ya kwanza umeniuliza hivi, kwa nyinyi Qur'ani yenu, kwa nini nyinyi mnakula ngamia wakati ilikuwa imeharamishwa?
Na si ilikuwa hiyo? Naam. Si kwa Qur'ani ikasema Waislamu.
Kwa Waislamu si Qur'ani ndio kitabu yetu sisi, hatutumii Biblia. Nasema hivi, umetuuliza sisi Waislamu wakati imekatazwa katika vitabu vya zamani ngamia na Musa, kwa nini nyinyi mnakula?
Hapana, sheria ya Musa na Muislamu na ni Muislamu.
Ndo swali ya kwanza.
Hiyo mnakula ngamia na nguruwe mnakataa.
Na nguruwe mnakataa kwa nini?
Lakini sawa.
Niuliza sawa.
Naam.
Pili ukaniuliza Ni manabii gani walikula ngamia ndani ya Qur'ani yenu?
Katika manabii, katika manabii wa zamani nani aliyekula ngamia?
Musa. Sasa nakujibu hivi. Sawa. Katika nakujibu.
Hujanitolea, sawa.
Katika manabii wa zamani waliokula ngamia na kujibu hivi, sijui.
Hebu nijibu. Waandiko. Haujui.
Hiyo Waislamu sasa kwa nini wanakataa nguruwe? Wanakataa nguruwe na wanakula ngamia wakati zamani wote wawili walikatazwa katika vitabu ya zamani.
Na ni Waislamu.
Na ni Waislamu, na ni Waislamu, na ni Waislamu.
Usiruke, usiruke, na ni Waislamu. Hivyo.
5:48 Qur'ani.
Hapo.
Soma hiyo. 48.
5:48.
Kila umma ulikuwa na sheria zao. Soma hiyo.
Haya, inasema Bismillahir Rahmanir Rahim 40:48.
Soma. Inasemaje?
Na tumeteremsha kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Kwanza hii Qur'ani imeteremka kwa ajili ya kubainisha haki.
Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake,
Inasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, Taurat, Zaburi na Injili, ambayo sasa hakuna. Hii ni Biblia. Biblia. Biblia, sio Taurati wala sio Zaburi wala sio Injili. Endelea.
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Endelea.
Basi wahukumu baina yao katika yale yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
Basi endelea. Endelea.
Na kila umma katika nyinyi
Na kila umma, umma ya subiri, kila umma, umma ya Musa, umma ya Ibrahim, umma ya Isa, umma ya nani na ummati Muhammad, kila umma
wasallam, kila umma katika nyinyi binadamu
na kila umma katika sisi wanadamu,
tumeujalia sheria yake na njia yake.
sheria yake na njia yake. Ile ilikuwa ni sheria yao ya wao kutokula ngamia, na hii ni yetu. Tulia. Wale ilikuwa ni yao na hii ni yetu. Shida iko wapi? Tulia, tulia. Kuna wengine hata walikataa kula nguruwe, ngamia. 3:93 Qur'ani alijiharamishia ngamia.
3:93. Ninayo pia
Sasa nyinyi mnakula nguruwe na mafuta yake mnapaka kama Vaseline. Nabii gani alikula nguruwe hata kwa bahati mbaya? Wewe unapaka mpaka kwa vitabu huko, wewe watu kujua. Hata asubuhi unapaka paka mafuta ya nguruwe kisha unasema hamkuli. Mpaka kanisani mnakula nguruwe. Ukitaka buchari ya nguruwe huwezi pata kwa Muislamu anauza nyama ya nguruwe. Iko Waislamu iko? Hakuna. Bucha zote za nguruwe ni ya John, Joseph, Jafet, wote Galatia Gala.
akina Kimani Kimanogo.
Soma hiyo.
Inasema kila chakula kilikuwa halali kwa kizazi cha Israeli
Kila chakula kilikuwa halali katika kizazi cha Israeli isipokuwa
isipokuwa kile alichojiharamishia Israeli mwenyewe.
kile alichojiharamishia Israeli mwenyewe. Endelea.
Kabla haijateremshwa Torati.
Kabla haijateremshwa Taurati. Soma maelezo. Tulia Stefano.
Maelezo yake hapa, Mayahudi walimwambia Mtume, wewe ufuati mwendo wa Nabii Ibrahim,
Mayahudi walimwambia Mtume, wewe ufuati mwendo wa Nabii Ibrahimu, ingawa unajidai unafuata, mbona unakula hii ngamia hii?
ingawa unajidai unafuata, mbona unakula nyama ya ngamia?
Wanauliza hivyo wale Mayahudi, wanamuuliza Rasul kama vile wao wanauliza Waislamu, mbona mnakula ngamia? Endelea.
Na Nabii Ibrahim hakuwa kila nyama ya ngamia. Ndio wanasutwa hapa.
Ndio wanasutwa hapa.
Ni uongo huo,
Ni uongo. Ibrahim hajawahi kataa kula ngamia, na dalili ni hiyo Taurati.
na dalili ni hiyo Torati. Na waifungue hiyo Torati, wataona kuwa Nabii Yakub, yani Israeli, si Nabii Ibrahim ndiye aliyejiharamishia kula nyama ya ngamia mwenyewe kwa nafsi yake.
Mfungue hiyo Taurati. Nabii Yakubu, si Nabii Ibrahim. Alijiharamishia mwenyewe. Tulia, wewe tulia. Stefano, hiyo nimemaliza. Kuna vijana wawili tu hapo wamekaa.
Dakika moja bana, sekunde moja.
Dakika moja nakupa.
Malizia.
Kisha Joseph, patie kidogo.
Mmoja anakula nguruwe.
Nataka ngoe na Joseph. Joseph, nasikia za pale 8 kuna wazungu wazungu wanakuja wale wanawaleteaga ile msaada yenu ya imani. Sasa si waletage hapa tu, at least tuwaeleze haki. Hao mashekhe wenu wakisilimu, nyinyi ni rahisi kusilimu. Wale maulama wenu pale.
Kama anaogopa sisi, mzungu utampeleka wapi? Na wewe tuletee Waarabu hapa.
Sasa sisi
Zungu ana nini?
Some hii Qur'ani namna gani?
haya, Qur'ani iko ya Kiarabu, nasema hivi.
Mukadhara, usome hii Qur'ani ya Kiarabu.
Subiri.
Qur'ani ngapi? Nikuletee 36 Qur'an tofauti ya Kiarabu uisome hapa.
Haya. Oh, haya leta. Haya leta. Lakini wazungu leta. Hiyo wazungu wanakutuma.
Wacha wazungu.
Nasema hivi Joseph, nisikize. Hao wazungu wao wanakutuma wewe.
Uzuie watu wasisilimu. Hao wazungu leta wao.
Wazungu hawanitumi, Mungu ananituma niongoze watu kwa Mungu, sio kwa Uislamu.
Oh, kumbe wazungu ndo Mungu. Wazungu wa Mungu wako. Haya, sawa.
Kwa uongo.
Tulia.
Watu wawache uongo, wafanye wafuate Yesu.
Haya, tulia. Haya.
Haya, acha tusalimiane,
Mpatie huyo kijana anataka kusilimu. Kidogo Stefano, acha nimsalamie. Wamekaa sana. Wamekunywa maji mpaka wamemaliza.
sio
Narudi. Oh, kutawadha nakuja.
tulia, relax,
Oh, sawa kidogo basi. Dakika moja basi, dakika moja. Huyu nimsalamie. Salamu tu narudi kwako.
relax meditation.
Mpe huyu. Mpe. Kesho, nataka niwaambie kesho. Rafiki yangu, unataka kuwa Muislamu? Mpe huyu nani msikie kama anataka kuwa Muislamu. Unataka kujoin Islam?
Yes.
Unataka kuwa Muislamu?
No, no.
Oh, kuja kesho mapema, kuja mapema. Sasa imeadhiniwa tunaenda mosque. Na kesho tutawafundisha namna ya kutawadha hapa.
All right.
Maji iko mingi, kujeni kesho. Kisha kuna hii kitabu Waislamu imeandikwa mwongozo na njia ya Mwenyezi Mungu kupitia Qur'an na Biblia. Anayetaka atamuona huyu Sheikh Abubakar Kari aka Mlamamba. Yule anayetaka aje achukue. Allahumma shfi mardana wa afi mubtalana warham mautana wa mauta almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma ighfir almuslimin walmuslimat walmu'minin walmu'minat wal ahya'i minhum wal amwat innaka sami'u mujibu ad-da'awat.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma arzuqna qabla al-maut tawbatan wa 'inda al-maut shahadatan wa ba'da al-maut jannatan birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Shukran jazila. Watu waende msikitini, masjid, masjid, masjid.